Okay, so kama ambavyo nilikuwa nimesisitiza kwamba hata wewe mwenyewe kabla haujaona matokeo hakikisha umejifunza process kwamba okay fine, Gwamela amenunua gari, okay, how is it happening, amefika fikaje? Let me learn the business, nione is it achievable. Sasa wewe umeambiwa fulani kanunua gari, unawaka, hey, na mimi nataka, na mimi nataka. Do you even understand how the business is done? Do you know what it takes for you to make such kind of money for you to buy a car? That is where you're supposed to learn. Watu wengi sana wamepoteza sana pesa kwa sababu ya kitu kinachoitwa, mtu anakuja anakuuliza wewe nihakikishie tu kama biashara sio scam, mimi naweka hela. Come on, mimi siwezi kukuhakikishia hivyo. Kwani wewe si una akili za kutafakari? Eh, njoo nikufundishe biashara tuelewe wote sasa. Why would you want to simplify things like okay, bwana Mfinanga, niambie tu kama hii sio scam mimi nitaweka. Mfinanga aseme bwana sio scam. Sawa, sio scam lakini you should ask why. What if Mfinanga hakuelewa vizuri biashara? There are some of the things which are very simple concept for you to understand the logic like okay, kumbe 1 plus 1 is equal to 2. Sasa mbona hapa amesema 1 plus 1 is equal to 11? How? Yule mwenzangu na mimi ambaye anataka matokeo ya matumaini atakwambia ah, lakini huwezi jua bwana, ya Mungu mengi, pengine ni kweli. Ya Mungu mengi sometimes inabidi tuamke. Mungu alitupa akili na utashi, Mungu alitupatisha sisi na wanyama kwa kutupatia utashi ili uweze kuchambua majambo vizuri, ufanye maamuzi. Hasa wewe unapokuwa unafanya maamuzi just because kama Triza amesema amefanya biashara kwa miaka 5 basi na mimi naweka tu. Unaweka wapi? That is the reason why sometimes unaweza ukaona unafanya investment ambayo haina tija kwa sababu hujawekea malengo, na huwezi kuweka malengo kwenye kitu ambacho hujakielewa, my friends. Kwa hiyo hata tunapoenda kusoma saa hizi darasa, jamani, just open up your brain, listen, note down the points. If one plus one or A and B does not click, ask. Mwalimu, umesema kwamba hizi coin zikiingia zinafanya hivi, mbona hii inakuwa hivi? Hebu naomba unisaidie hapo niweze kuelewa. Maswali yako ambayo yanatengeneza logic ya uelewa yasipojibiwa, red flag. Yakijibiwa, get the confidence to make a decision. That's a simple concept of an entrepreneur. Elewa, get the concept, umerelatisha logic umeona make sense, you have a confidence to make a decision. Kama hai make sense, hata kama nitaongea maneno matamu kiasi gani, it won't change the fact kwamba hii kitu hai make sense. Mwalimu, umetuambia maneno mazuri, biashara umekuwa nayo miaka, mbona moja jumlisha moja ni 11? How? I don't have an answer, then there is no business. It's just a matter of time kwamba hicho kitu kitaenda ku crash. That's how it works. Kwa hiyo sitapenda nitakapokuwa naingia kufundisha mtu aniambie tu kabla sijafika hata kuelekeza how do we estimate our earnings, mtu anaanza kusema ungeniambia tu nikiweka milioni 5 napata ngapi? Unaweka hela wapi? Unajua wakati mwingine watu walikuwa wananiambia kwamba "Ah, mwalimu, unavyoongea unafanya watu kama wasiinvest." Then so be it. I need money, yes. Nataka sana hela kuliko hata mtu hata anavyofikiria, lakini sitaki hela ambayo itanitia lawama. Sitaki pesa ambayo itamuumiza mtu mwingine. Nataka mtu afanye maamuzi kwa sababu si anauelewa. So nina uwezo nikafanya show off, niko Dubai, si nini, nini, I have traveled so many places and some of the things that I have achieved through Inkryptus they are a lot, but I will never share them. Lakini ningetaka kufanya hivyo ningewavuruga watu, wangeenda kuchukua mikopo ambayo marejesho yake hayafiti, watu wangechanganyikiwa, na mimi ningesema nifanye pushing ambayo haina base au haina foundation ya maarifa. Maanake kuna vijana wengine walikuwa wanaangalia, "Ah, sasa kama ndo nikafika pale mimi nashindwaje?" Angekuwa yuko tayari hata kwenda kudanganya, bwana wewe weka tu uhakika, wewe unamuona yule kule, weka tu nikakope, kakope, because tumeshashuhudia changamoto kama hizo kwenye biashara zilizopita. Mimi nikajisemezea kwamba sitaweza kubeba hiyo dhambi tena. Kama watu hawataweka mwaka huu, wataweka hata mwakani, business zipo, ila tu watu waelewe biashara basi. Habari ya mimi kukuamsha wewe uweke biashara, hapana, nitakufundisha uelewe biashara. Kuanza utaanza tu, ni matter of time, kwa sababu we all know hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Sasa kama wewe umeshapata uelewa, basi msaidie na mwingine tu aelewe tu kwamba hii biashara iko hivi basi. That's how it's supposed to be. Na niwakumbushe tu watu wote ambao tuna stake na nini, let's be in.
our business. Kwa sababu usipo take responsibility ya biashara yako hauwezi ukaifanyia userious hata siku moja. Moja kati ya kitu ambacho kwa mteja ni responsibility kubwa, namba moja ni usikilize vizuri, uelewe ili uweze kufanya maamuzi yenye taarifa. Lakini namba mbili, uweze kufanya leveraging nzuri ya kuplani biashara yako. Namba tatu, fanya target ya investment yako effectively, ukijua kwamba mimi naingia Inkryptus nataka ni focus na maeneo haya na haya na haya. Namba tatu, jua namna ya kumaintain biashara yako ili kutengenezea passive income. Basi haya mambo mengine I don't think kama yatakusaidia. Na kitu kingine cha msingi, lazima ujue namna ya kutumia wallet yako. Wale watu ndugu zangu ma IBO wale, mtu anataka kutoa pesa, msisitize ajifunze. Kama mtu anaweza kutumia application yake ya kufanya miamala, basi anaweza kutumia hata Inkryptus vile vile. Msisitize ili umpe uhuru wa kuenjoy ya biashara yake. Sio mtaka kutoa hela tena mpaka aone, "Hey, mbona sasa nataka kutoa hela Mo hapatikani tena, nitatoaje?" Ah, Mo does not hold your business. You are the one holding the business. You can do like the way Mo anafanya. You can do like what Gideon anafanya. Unaweza ukafanya. So at the end of the day ni lazima tujifunze kujua kwamba panapo faida pana wajibu. Mimi experience yangu ya Inkryptus iko very mimi Inkryptus nimekuwa vyote vyote. Sawa, nilikuwa nasoma sana kuhusu crypto, nimekuwa kisaikolojia kwamba matokeo huwaga hayaji ndani ya siku moja, you need to prepare them. Lakini nimejifunza kwamba duniani, sio Afrika, duniani watu wengi sana maamuzi yao wanafanyaga emotional, na ndio maana mara nyingi kupata matokeo inakuwaga ni vigumu. Yaani unakuta kuna wakati mwingine concept ni ndogo sana, lakini mtu inamshinda kuielewa kwa sababu hajaweka utayari wa kuelewa. Na ndio maana wakati mwingine anasema ukisoma sana ukaelewa vitu vingi sana, you find yourself you are too lonely, kwa sababu utakuwa unaona "Ah, mbona hatuelewani, mbona mimi naona kama kitu cha kawaida, mwenzangu anaona hivi." Lakini tukitengeneza tabia nzuri ya kujifunza tukaweka tule, yani kuna ile namna tu unajenga kale katabia ka kutaka kujua vitu. Usitake kusema kwamba nataka kuna mwingine, napokea message nyingi sana Instagram na TikTok, unakuta mtu anambia, "Kaka, nataka kufanya arbitrage kwenye crypto." Unaijua crypto yenyewe hajui ni nini, ila anataka kufanya arbitrage. Unataka kufanya biashara ya viazi na hujui viazi vikoje? How? That's the biggest problem. So I would like to argue, I mean, I like to remind each and everybody tujifunze kuelewa biashara kabla hatujafanya maamuzi, kama ambavyo unajifunza wazo la biashara kabla ya kuinunua coin. Huwezi ukanunua coin hapo ukasema ngoja tuone biashara. Ah, ah. Before buying the coin you need to understand about the business idea behind the coin, kwa sababu ile coin ni representation, lakini what exactly you are buying or what exactly you are investing on is the business idea behind that coin. Are we together, ladies and gentlemen? So lazima tutengeneze utamaduni na utaratibu wa kusikiliza logic. Na mara nyingi mimi nimekuwa nikisema unapoenda kusikiliza presentation, kuna vitu ambavyo lazima uvielewe logically, lazima. Hebu ngoja niweke screen hapa tuingie na darasani straight kabisa. Let me share the whiteboard screen here. Okay. Jesus. All right. Can you all see my whiteboard screen, ladies and gentlemen? Mnaweza mkaona screen yangu nyeupe nimeshare hapo tafadhali. Kama mmeona tafadhali bonyeza namba moja moja Ili tuendelee na darasa letu vizuri nikiwa naendelea ku dada. Okay, asante. Okay, good, good. Sawa. Sasa hebu niwasimulie story moja. Nataka leo tusome crypto katika lugha nyepesi sana. I don't know kama nitawasaidia wale wageni, lakini I'm just trying to make it in a very simple language that everybody can understand. Iko hivi, dunia imekuwa na ukuaji wa teknolojia. Leo hii ukiangalia kuna kitu kinaitwa website. Ni platform ambayo naweza nikatengeneza ili kuweza kutoa taarifa kuhusu labda kampuni yangu na kadhalika, which zamani ilikuwa haiwezekani, yani kwa miaka ya nyuma zaidi. Lakini website ina matumizi mengi. Website inaweza ikawa ni store ya kununulia vitu, website inaweza ikawa yani ni online store kwa ajili ya kununua vitu, website inaweza ikawa ni kwa ajili ya kutoa information, website inaweza ikawa ni sehemu kwa ajili ya wewe kujisajili na kufanya vitu, yani kwamba website hiyo hiyo inaweza ikatumika kuoperate in a different way, hadi ku access transactions za benki na kadhalika. Inaweza ikatumika kwa ajili ya kama emailing na like it can be used in a very different ways. Lakini ukiangalia ni ukuaji wa sayansi na teknolojia ambao umesababisha baadhi ya activities nyingi zilizokuwa zinafanyika physically zifanyike online. Are we together, ladies and gentlemen? Kwamba unakuta ulikuwa unataka kutuma barua umpe mtu apeleke, unatuma email. Ulikuwa unataka kufanya kutuma hela, unaweka hela, unamtuma mtoto aende akatume hela kijiji cha pili. Sasa hizi unaenda kwenye website za internet banking unatuma. Ni teknolojia. Kwa hiyo teknolojia ni ile ile, ila inaweza ikatumika katika categories tofauti tofauti. Point yangu ya msingi ni nini? Sasa hizi tuna teknolojia kubwa sana ambayo imekuja inaitwa blockchain. Blockchain ni teknolojia ya msingi au tunaweza tukasema ni digital infrastructure. Tunaposema ni teknolojia ya msingi, maana yake there is a secondary build up can come on top of this foundation layout as a primary technology. Leo hii ukiangalia blockchain, mara nyingi wanawaambia watu unaweza ukatumia blockchain ukitaka kuivisualize kirahisi, hebu fikiria kuhusu Windows, fikiria kuhusu Linux, Android, hizi operating system hizi iOS, Android, Windows na kadhalika, kwamba ile ni operating system, kwamba without that system you cannot operate anything because that is the foundational operation of your electronic device. Leo hii ukiwa na simu yako ukitoa ile Android haiwezi kufanya kazi. Leo hii ukiwa na laptop yako ya HP ukitoa Windows you cannot run your Microsoft Office or whatever because there must be a foundational technology, a foundation layout ambayo ndio itasaidia kuoperate hivyo vyote ambavyo vinakuja hapo juu. Sasa hii foundation layout ambayo inakuwepo ina multitask. Utakuta kwa mfano simu yangu hii, hii simu ina Android operating system, ina application ya kupiga simu, ina application ya kutuma message, ina application ya kurekodi miziki, ina application ya kupiga miziki, ina application ya kuwasiliana kwa maana sijui video calling and all that. Like there are so many secondary applications ambazo zimejengwa juu ya Android operating system. Sasa the same thing kwenye blockchain as a large scale digital primary foundation layout, unaweza ukajenga vitu vingi sana juu ya blockchain. Unaweza ukajenga kampuni juu ya blockchain, unaweza ukajenga, like you can build a lot of things on top of blockchain. Mwingine akajenga kampuni ya transactions ya payment solution, mwingine akajenga data management, mwingine akajenga wallet. Like you can build a lot. Unaweza ukajenga collectibles, unaweza ukajenga insurance like either kwenye NFT. Like there are so many things that can be built on top of blockchain. One thing ambacho kinatakiwa tu ni kwamba blockchain ina utaratibu wake, ukiufata basi application yako inaweza ikarun juu ya blockchain. Android ina protocol zake, ukizifanikisha zile ina zikawa compatible na kitu chako basi kitarun. Windows the same thing, iOS the same thing. Kwa hiyo blockchain ni teknolojia ya msingi ambayo ina utaratibu wake, ambayo inaruhusu mtu kuweza kuwasilisha wazo lake la kibunifu hapo, huduma, biashara, whatever. Sasa kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui, ambacho nimekishuhudia kwa miaka mingi sana, Wanahisi blockchain ni stamp of legitimacy. When I'm saying blockchain wanaiona kama ni stamp of legitimacy, wanafikiri the name blockchain as it is inamaanisha halali, inamaanisha salama. That's what they think. But is it true? No. Kuna siku nilikuwa nafanya kipindi nikawa nikasema kwamba blockchain ni teknolojia nzuri, lakini haina maana kwamba everything that is built on blockchain is safe. Scammers, they can build an application on top of blockchain, but good people as well can bring something very nice on top of blockchain. Nikaja kupata feedback baadaye, watu wameamua kuahirisha kuinvest, wamesema kwamba kumbe kwenye mambo yenyewe unaweza ukaibiwa pia. Sasa mlitaka nisemeje? Nidanganye? Siwezi kudanganya. Lakini changamoto kubwa ni kwamba kwa sababu alikuja akiwa tayari ana kitu chake kichwani, kwa hakupay attention kusikiliza vizuri. Mimi siwezi kudanganya. Hata mtu anapo invest in crypto huwa anasema we need to understand the business in three dimensions. How does it work? Faida ziko wapi na changamoto za biashara ziko wapi? Ukielewa hivyo utafanya maamuzi. Siwezi nikaanza kukwambia tu kuna faida tu kuna faida. Biashara ya wapi hiyo? Haina challenges. Ila tunapoona tu faida zimekuwa na possibility kubwa kuliko challenges, then that is what an opportunity. Lakini we cannot deny kwamba there is risk. That is a lie. Why would we do that? Sasa ubaya watu mnapenda kusikiza maneno matamu ya kufariji. Mimi siwezi kufariji, nafundisha logic. Kama mtasema mimi ni mkali, that is well and good, lakini as long as sitakuja kulaumiwa na mtu kwamba ulinidanganya, I'm grateful for that. Kwa hiyo lazima mtu uelewe, ufanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo blockchain sio muhuri wa legitimacy. Na ndio maana sasa mimi nashangaa mtu anapokuwa anasema kwamba mimi nisitakiwa kuongea hivyo, kwa sababu tumeshuhudia maproject kibao mengi mengi yamewaibia watu toka mwaka 2014 wakati smart contract imeanza kuoperate. Tumeona makampuni kibao yamejengwa kwenye blockchain yamewaibia watu mascam. Hata sasa hivi yanatokea mengi sana wanaibia watu. Sasa tusifundishe. Sisi hatufundishi kuanza biashara, tunafundisha kuelewa biashara. Kwa hiyo blockchain as a technology ina vitu vingi. Ni teknolojia nzuri sana, inatoa opportunity ya mtu ku implement wazo lake la kibiashara kwa kutumia lugha ya kikompyuta. Inatoa opportunity kwa mtu kuweza kuaccess hilo wazo bila kuwa na mipaka yoyote, lakini haitoi uhalisia kwamba hata mimi na wazo langu la kitapeli naweza nikamwambia computer programmer, bwana sikiliza, nataka unitengenezee kitu fulani, kidude fulani, nataka niwaibie watu, fanya hivi, kisome hivi, kisome hivi, kisome hivi. Yule anaandika kodi kutokana na mimi ninachomwambia, kwa sababu computer programmer kazi yake yeye ni kutengeneza lugha ambayo inaweza kutafsiriwa na blockchain ambayo imebeba wazo fulani. Hilo wazo linatoka kwa mtu ambaye ndo mimi au wewe mbunifu. Unamwambia bwana, nataka nitengeneze wallet yangu iwe na features hizi na hizi na hizi, nikibonyeza hapa ifanye hivi. Yeye anaandika kodi kwamba if this happens that. Kwa hiyo ndio maana linapokuja swala zima la mtu kuja kujenga project yake kwenye blockchain, blockchain ina utaratibu wake. Ukifata inasoma, lakini inasoma codes, lakini haikwambii kwamba hizi kodi ni mbaya au ni nzuri. Hiyo inatakiwa wewe ndo ujue, na ndio maana kwenye analysis ya kuifanyia biashara kuna perspective mbili jamani. Perspective ya kwanza ni tech, yani ile tunasema structural makeup ya project ambayo ina run ecosystem, lakini upande wa pili lazima uka analyze upande wa biashara, kwa sababu crypto assets nyingi ni fusion ya teknolojia na uchumi. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? So you have to analyze on the tech side ili ujue smart contract kama haina loopholes, lakini ili uwekeze lazima ujue kwamba okay, smart contract hii haina loopholes, iko sawa, imenyoka vizuri, safi, ila ina run wazo gani? Sasa nao unaenda kwenye business perspective. Sasa unaenda kulitafsiri wazo kwa upande wa kibiashara. Bwana nani Amenye Simbeye, tafadhali mute mic yako. Tunapokuwa tuna nani, make sure mic zimemutiwa. Okay, so that is how it works. Sasa mtu ukifikiria leo hivi blockchain ina utaratibu gani? Blockchain of course ina work under three pillars: decentralization, transparency and security. Namba moja ni decentralization. Namba mbili ni transparency. Namba tatu ni security.
Tunapozungumzia decentralization watu wengi sana wanachanganya. Wanasema bwana, decentralization hii wallet iko decentralized. Decentralization jamani ni mfumo ambao ulikuwepo, sema tu sasa umewekwa kwenye kompyuta. Kwa mfano, unapoenda kununua hisa kwenye kampuni fulani, utaelezewa kampuni na kitu gani na future gani, roadmap zake zikoje, ili wewe uweze kuvutiwa na lile wazo ndio ununue hisa, si ndio jamani? Hiyo nadhani watu tunaelewa. Lakini kama kuna implementation mpya yoyote ambayo haikusemwa kwako kipindi unanunua hisa, wakitaka kuimplement lazima waite kikao cha nini? Kikao cha wanahisa wote waweze kusema kwamba malengo yao ni yapi, wanahisa wapige kura ndio waweze kuamua. Sasa the same scenario imekuja kuwa translate imeweka katika mfumo wa smart contract katika code language, kwa sababu kule hivi watu wanaongea, anaweza kama manipulate mkimaliza, lakini kwa huku kila kitu kiko wazi kwamba kama tumesema kwamba hatuwezi kuongeza kitu mpaka watu fulani wakubaliane kiasilimia kadhaa, it has to be transparent na kila mtu anaona, sio kwamba mnapiga kura za siri sijui na nini, hapana. Na kura zenyewe labda zinakuwa convinced in any way, hapana. Huku ni kila kitu kinakuwa wazi. Kwa hiyo decentralization ni step ambayo inafikiwa pale ambapo kuna wazo au kuna kitu au kuna feature mpya ambayo inatakiwa iongezwe kwenye project, lakini haikuwa imewekwa mwanzoni kabla ya wewe hujapresentiwa kuweza kununua nini? Kuweza kununua hisa au coin husika. Ndio maana decentralization. Kwa hiyo kama wana implement kitu ambacho kipo kwenye roadmap, hawahitaji kuomba authorization yako, kwa sababu wewe si kuna presentiwa uliambiwa bwana kuna hiki na hiki na hiki, ndio ukavutiwa ukanunua. Lakini kama kuna kitu kipya kinaongezwa ambacho hakikuwepo, then from there wanahitaji authorization ya shareholders wote waweze kutoa maamuzi kwa kupiga kura. Ndio maana decentralization. Transparency, una uwezo wa kutrack information zote zinazo operate kwenye ecosystem ya project bila kuhitaji authorization ya executives. Hiyo ndio maana transparency, kwamba nataka kujua operation za wallet zinaendaje, contracts zinatengenezwa vipi, sihitaji kumpigia simu CEO au kutuma message support ndio niweze kuona. Naenda tu kwenye transparency, nachukua contract address ya project naweka, napata taarifa zote bila kuuliza mtu yeyote. Lakini one of the funny thing is about security. Security watu wengi sana waga wana misunderstand sana. Hivi kwa mfano naomba niwaulize ndugu zangu. Mtu akisema kwamba hii biashara imejengwa kwenye blockchain kwa hiyo ina security kubwa, anamaanisha nini? Mnaweza mkashare na mimi tafadhali? Je, anamaanisha nini? Kwamba ukiweka pesa huwezi kuibiwa au huwezi kupata hasara au nini exactly ambacho wao wanamaanisha wanaposema kwamba hii project imejengwa kwenye blockchain kwa hiyo ina security kubwa? Hii security inayozungumziwa hapa ina maana gani? Eti ndugu zangu wapendwa, hii security tunayoizungumzia hapa kwa nyinyi tunavyokuwa tunaelewa, mnaweza mkashare kwenye box hata kwa tafadhali. Inakuwa kwa wewe kwa kabla ya kipindi hiki unaelewa kwamba security inamaanisha nini? Nasoma message zenu hapa. Okay, kuna message imekuja hapa. Ni ngumu kudukuliwa. It's about data breaching. You cannot change a recorded data. It's about exactly. So kama ambavyo ameweza kujibu Bwana Gwamela, tunazungumzia taarifa. Unajua kwenye blockchain taarifa ikikubaliwa ndio inarekodiwa. Yaani ikishakuwa verified na validators ndio inarekodiwa. Sasa kurekodiwa kwa taarifa maana yake ikisharekodiwa muda sana details zake there is no way unaweza kubadilisha. Watu wengine wao wanahisi labda pengine kwa sababu ni blockchain security basi hawezi kuibiwa. No, kuibiwa unaweza ukaibiwa tu. Lakini taarifa za kuibiwa hazitafutika. Zitakuwepo kwamba hela zilitolewa hapa zikaingia hapa. Yaani zile transaction footprints zitabakia kama kawaida. Haziwezi kufutika wala kubadilishwa au kuwa edited. Kwa hiyo kinabakia kama kilivyo and there is no way unaweza kufuta. Ndio maana ya security. Sasa kwa kuwa tumeelewa vizuri kuhusu, by the way, tumeelewa kwanza hizi pillars za blockchain zinavyofanya kazi. Kama tumeelewa, tafadhali nenda kwenye box na type namba moja moja. Type namba moja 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 kama tumeelewa pillars za blockchain ili tuendelee mbele. Safi. Sasa kwa kuwa tumeshaelewa pillars za blockchain zinamaanisha nini, one thing ambacho nilikuwa nataka niwakumbushe hapa ni kimoja, kwamba kuna neno moja linaitwa token au crypto. Watu wengi sana nimekuwa nikiwasikia wanasema kwamba bwana, invest kwenye crypto, kuna hela in crypto sijui nini na nini na nini, lakini kumekuwa na confusion kubwa sana kwa miaka mingi ambazo zimekuwa zikiwachanganya hata policy makers, ndio maana wakawa wanashindwa watengeneze sheria za namna gani za kuregulate matumizi ya crypto, kwa Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukanunua crypto ukasema nimenunua asset, kumbe ni meme. Meme is not considered to be an asset. Umenunua meme coin. Wakati mwingine umenunua NFT, that is not an asset. Wakati mwingine umenunua crypto ambayo ina represent kitu fulani kabisa cha duniani, labda real estate na kadhalika. Wakati mwingine umenunua token au crypto ambayo imesimama kama hisa ya kampuni fulani. Sasa lazima ujue kutofautisha hivi vitu, na ndio maana Ethereum Alliance wakishirikiana na Paul Atkins ambaye ni mwenyekiti au ni mwenyekiti wa Security and Exchange Commission ya Marekani ambayo ndio inahusika sana kwa kiasi kikubwa kutengeneza sheria za crypto, wamekuja na kitabu ambacho nilikielezea kinaitwa Token Taxonomy, kuclassify crypto ili ziweze kujulikana, bwana, hii crypto ikitengenezwa ikiwa namna hii ina represent nini? Ni asset, ni collectible, ni utility tu au ni meme, like and all that. Sasa leo hii mimi na wewe tunaenda kuzungumzia kitu ambacho tunafanya ambacho kinachukua nafasi ya investment ambayo ukiangalia inaitwa ni crypto assets. Unajua watu wengine unaonaga wanakwambia unajua tuna crypto ndo zinaenda kureplace hela. Wewe aliyekwambia kila crypto ni hela ni nani? Who told you like every crypto is a currency? Who told you? Hmm? Not every crypto is a currency. Of course, kuna crypto nyingine ambazo zina sifa ya pesa, lakini sio kila crypto ina sifa ya pesa. Ndio ile nilikuwa nasema kila mwanzoni kwamba the same operating system lakini inatumika kujenga vitu tofauti tofauti. The same blockchain inatumika kujenga crypto za aina tofauti tofauti, cryptos ambazo zina sifa ya pesa, crypto zenye sifa ya asset, crypto zenye sifa ya utility, nyingine ni meme, like they don't have anything behind them. Kwa hiyo everything is a crypto but you need to know exactly ni crypto gani. Kwa hata unavyoenda kuinvest, you need to know what does it take for a crypto to be an asset. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Leo hii tukizungumzia token kama Inki, is it an asset or is it a currency? It's an asset. We get the point. Kuna watu wengine unaga, kuna siku nimekutana na mtu anamwambia bwana, unajua Inkryptus ni benki. Benki? Benki ya wapi tena? Wewe ulisikia wapi? It's not a bank. Don't confuse things. Unaona? Sasa Inkryptus ni digital platform ambayo inakupatia access ya kumanage asset za kidigitali zilizojengwa kwenye teknolojia ya blockchain. Simple. Don't simplify things to mislead people. Ah, ah. Inkryptus ni digital platform ambayo inakupatia access ya kumanage asset zako za kidigitali ambazo zimejengwa kwenye teknolojia ya blockchain. Simple definition. Huwezi andika unavyoenda kumfundisha mtu uisome, lakini usimwambie unajua Inkryptus ni benki yani. Ah, ah. Benki ya wapi? It's not a bank. Hmm? Sasa tunapokuja kuzungumzia kitu kinachoitwa crypto assets, nimesema evaluation yake unaiangalia kwa makundi mawili, technology pamoja na economics. Teknolojia na economics. Upande wa teknolojia utaenda kuangalia namna gani smart contract ambayo inatumika kurun ecosystem ya wazo la kibunifu ambalo limejengwa kwenye teknolojia ya blockchain inavyo run kuweza kukamilisha execution ya command mbalimbali. Lakini ili ufanye uwekezaji wako utahitaji kujua hili wazo ambalo lina run kwenye hii protocol iliyojengwa kwenye blockchain ni wazo linahusu nini? Linazalishaje faida? Is it worth it mi kuweka pesa? Are we together? Sasa ukiona pande zote mbili zina make sense, then now you can say yes, I'm investing. Unaambiwa hii coin bwana ni meme itapanda mara 10, ushaweka pesa. Wewe ingia darasani usome. Sasa leo hii tujifunze kitu, kwa sababu coin kama Ink token, I mean crypto kama Ink token zina sifa ya hisa, kwa sababu ni token ambayo nyuma yake kuna project kama kampuni, halafu yenyewe inasimama pale kwa ajili ya kufanya backing ya ecosystem, financial backing ya ecosystem ya project. Ina maana presentation ya finance statistics tutaipata kupitia Ink token, Na tunapozungumzia Ink ambayo imesimama kama share, definition ya share nadhani wote tunaijua. Mimi ya kwangu nimeitengenezaga mwenyewe, nasemaga ni virtual fractional assets ambazo zina represent equity ya kampuni. Mwingine anaweza kadefine tofauti, lakini maana ni ile ile. The same applied kwa Ink token. Tofauti kati ya hisa na token kama Ink ni kwamba ukinunua share za kampuni kama labda sigara, hautaweza kuitumia ile share kwenda kutumia ku access ecosystem ya kampuni ya sigara, lakini nikinunua Ink naweza nika access baadhi ya huduma bila kuuza Ink, nipate cash nikatumia tu Ink hiyo hiyo. That is the advantage. Are we together, ladies and gentlemen? Sasa kwa kuwa Ink token ina resemble sana na hisa, naomba niwaulize swali ndugu zanguni. Leo hii umepewa makampuni yako 10 hapa uweze kununua hisa. Katika hayo makampuni kuna makampuni mapya, kuna ya zamani, kuna mazuri, kuna ambayo yako strong na kuna mengine pengine hayana mvuto. Ni namna gani utafanya maamuzi au utatumia vigezo gani kufanya maamuzi vya kuchagua kampuni A na sio kampuni B, C, D wala E na F? Utatumia vigezo gani? Wewe ndugu zangu, unaweza ukaenda kwenye box chat hapo na ukatype ukasema bwana, mimi nitatumia hii kigezo hiki na hiki na hiki. Naomba tuende kwenye box chat kwa sababu ukiweza kutumia vigezo hivi kwa usahihi, maana yake ndo jinsi ambavyo itakuwa rahisi wewe kuweza kuanalyze project ya crypto. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Naomba ushare na mimi kama ingelikuwa ndo unataka kununua hisa za kampuni fulani, ungetumia vigezo gani? Eti tungetumia vigezo gani? Naomba tutype hapo kwenye box chat na tunasubiri hapo. Type kwenye box chat tafadhali. Tuna mtu anaitwa Banjuneki anasema community engagement factor. Okay, Basil anasema uwazi wa taarifa, lakini Gideon anakuambia anapenda engaging factors to the community, roadmap na utaratibu wa kutoa elimu kwa wanajamii. I believe hizi point, kuna mtu ana point nyingine tofauti. Mimi naona kwa sababu tuweze kusave time tuzitumie hizi hizi tatu kwa sababu ndo uhalisia. Namba moja, lazima uangalie community engagement factor. Namba mbili, lazima tuangalie economic point of view. Namba tatu, lazima tuangalie kitu kinaitwa roadmap. Namba nne, lazima tuangalie kitu kinachoitwa team nyuma ya kampuni. Sasa tukizungumzia community engagement factor ni kwamba it's a very simple concept. Gideon Gwamela ni mbunifu. Okay, sawa, ni mbunifu. Amebuni nini? Amebuni hiki kifaa bwana cha kutunzia simu ukiwa ofisini. Okay, sawa. Watu wanakihitaji. Let's just try to take it to the market. People are buying it, are using it. Wow. Kumbe hiki kifaa sio tu unaweza ukawekea simu yako, kumbe unaweza ukachajia na simu, kinanunuliwa. Aha. Kwa hiyo community engagement factor ya Gwamela Electronics Company ni hii innovation. Ina uhitaji, yes. Okay, fine. Then the company is nice. Tunapozungumzia engagement factor tunazungumzia wewe kama mbunifu umeleta nini ambacho kitafanya watu waje ku engage na wewe. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Like I have an innovation. Okay, nimegundua benki. Okay, ina huduma gani? Zile huduma ndo zitakazofanya wateja waje pale kuengage na biashara yako. Kwa hiyo lazima unapoenda kununua hisa za kampuni ujue hiyo kampuni imedeliver nini kuweza kuwavutia watu waweze kuengage na hiyo ecosystem. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Kama tumeelewa vizuri, nenda kwenye box na utype namba 111. Umri wa kampuni, utaangalia umri wa kampuni ukiwa unamaanisha kitu gani? Kwa sababu umri wa kampuni unaweza ukawa ni mdogo na kampuni ni nzuri. Yaani kama mimi kwa mfano ningeamua kuangalia umri wa kampuni wakati nachukua Inkryptus, maana yake nisingeifanya kwa sababu mimi nimechukua ikiwa ni kwenye infant kabisa, yani hamna mtu anayeitumia. Sasa ningeangalia umri, maana yake nisingeichukua. Kwa hiyo sometimes you have to have that open eye ya kuweza kupinpoint, kwa sababu every company that you see ina umri mkubwa ilikuwa na starting point. Sasa wewe ukiwa mjasiriamali, do you consider the chances of fishing out something before even the community knows it is a big fish?
Kwa hiyo swala la umri mimi waga si take kama consideration kwa sababu every company has a starting point. Sasa wale ambao walianza nayo manake kuna kitu walikiona. Sasa usipokiona wewe manake you are losing a chance. You are going to make a profit fine kwa sababu umechagua kampuni ambayo tayari ni kubwa, lakini you will never make a profit kama wale ambao wameweza kupinpoint kitu kikiwa bado kichanga. Okay? Namba mbili ni economic point of view, which is very simple. Unafanya analysis katika perspective mbili. Namba moja unaangalia kwenye product side, na kwenye product side tunaangalia vitu viwili. Product ziko za aina gani? Kuna product ambazo ni tangible na product ambazo ni service product. Kwa mfano, makampuni kama Encryptors, mabenki na nini huwa yana service product, hayana tangible product. Lakini makampuni kama Asas na nini yana tangible products ambao ni maziwa, vyakula, Louis V wana nguo na kadhalika. Kwa hiyo kuna product ambazo ni nguo na kuna I mean tangible na kuna product ambazo ni non tangible ambazo ni services. Kwa hiyo lazima uangalie consuming rate ya hizo product, especially kwa zile product ambazo zinashikika. Production cost pamoja na consuming rate zina generate revenue kwa kampuni? If yes, then that is okay. Side ya pili utaangalia kuhusu hisa, distribution ya hisa kwenye mzunguko with respect to the growth of the company's equity. Does it make any good ratio? Kwa sababu bei ya hisa ni sawasawa na equity gawanya kwa namba ya hisa ambazo kwenye mzunguko. Sasa kama hisa zikiwa nyingi, definitely itakuwa ni changamoto kama equity haikui, bei lazima itaporomoka. So we have to be very careful on that as well. Kama tumeelewa vizuri kwenye swala la economic point of view, tafadhali kwenye box na utype namba 222. Type number 222 if point number 2 is clear. Type number 222. Okay, good. Lakini at the same time kuna kitu kinaitwa roadmap. Tunapozungumzia roadmap tunajaribu kuangalia hii kampuni imejengwa kwenye industry gani? Okay, industry ya mawasiliano, industry ya malipo, industry sijui ya nini. Okay, fine. Hii industry ina wateja? Yes. Inavutia wawekezaji wengine? Ndio. Okay. Hii roadmap ya kampuni ambayo mimi naenda kuinvest, is it futuristic enough kuonyesha kwamba inaweza ikazidi kuongeza scope ya wateja na kucompete na watu wengine wanaokuja huko mbele ambao wanaweza kawa ni wabunifu wakubwa zaidi, kwa sababu kumbuka, kama industry ambayo umejengea kampuni yako ina mvuto, maanake kumbuka competitors watakuja tu. Kama mabenki unaona yamekuwa mengi kwa sababu ni industry ambayo ina wateja. Sasa do you have what it takes for the bank to do the better and compete with the new ones in the future? If yes, then so be it. That's another checkbox kwenye list yako. Lakini kitu cha mwisho, okay, roadmap kama imeeleweka vizuri, nenda kwenye box na type namba 33 tafadhali. Kama roadmap imeeleweka, type namba 333. Type number 333 on your box chart kama it is clear. Okay, perfect. Lakini kitu cha tatu ambacho tunatakiwa tukijue ni team. Sasa kwenye timu hapa, kitu cha msingi ambacho watu tunatakiwa tukijue ni kwamba leo hii tunaona mna makampuni kama Tesla, Microsoft, Tanzania tuna makampuni kama sijui CRDB, Kenya tuna KCB. Yaani makampuni, I'm just mentioning as an example. Sasa let me tell you something. Haya makampuni yanapokuwa yanatengenezwa yakavutia watu wakanunua hisa, ndio yanafanya vizuri. Haijawahi kutokea hata siku moja watu wakasema tunauza hisa zote za CRDB au tunauza hisa zote za Tesla au tunauza hisa zote za KCB. Haijawahi kutokea. Do you ask yourself why? Kwa sababu walionunua zile hisa ni believers. Kama hawahitaji pesa they cannot sell. Yani ni bora watunze pesa zao kwenye hizo hisa kuliko kuziweka zikae tu benki, kwa sababu wanajua the potential of keeping their money in form of asset. Sijui kama tunaelewana vizuri. Sasa ukiwa na watu wanaitwa speculators, unaweza ukaua kampuni hata kama ni nzuri, kwa sababu wanaweza kawa na panic kwenye fluctuation ya price ndogo ndogo, kwa sababu hawajawekeza kwenye wazo la biashara, rather wameinvest kwenye price tag. Na ndio maana basi timu ambayo inahusika na kampuni husika inatakiwa wawe very brave enough kuweza kuelezea namna ambavyo kampuni inabeba wazo na maono yake ili kumfanya yule mtu aweze kubuy idea na kununua zile token au zile shares akiwa ana confidence kwamba amenunua asset ambayo imebound to perform over time. Not necessarily this year or next year, but for sure it's going to have a good performance. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya timu inatakiwa ifanyike kuweza kuonesha the bigger picture of the project ili usiwe na speculators wengi, kwa sababu unavyojenga timu ya believers wengi ndio jinsi ambavyo unajenga network nzuri ya watu ambao wanaweza kuibeba kampuni in terms of wateja, kwa sababu watakuwa hawauzi hizo shares ovyo ovyo for no reason. They would rather keep their money kwenye shares rather than keeping the money in the saving accounts, ili waweze ku generate income with respect to the bigger idea or bigger picture of the company that you are presenting. Kwa hiyo we need believers kwenye project ili iweze kuexcel, lakini we don't need speculators kwa sababu they can kill the project kama ni nzuri. Are we together, ladies and gentlemen? Kama tumeelewana, tafadhali kwenye box chat na type namba 444 kama tumeelewa vizuri. Wale wageni wangu wale, tafadhali type namba 444. Sasa kwa kuwa tumeshajua na tumekubaliana wote kwamba bei ya coin, I mean, coin nzuri ya wewe kununua, vigezo vya msingi ni hivyo hapo. Na I'm very sure ukivitumia hivyo there is a big chance ya wewe kuweza kupata matokeo. Lakini kabla hatujaenda mbele, tukubaliane wote kwamba hivi vigezo vinatosheleza. Kama vinatosheleza, basi andika vinatosheleza ili tujue sasa, okay, sawa. Kwa kuwa crypto analysis tunaifanya katika perspective mbili. Perspective ya teknolojia ambayo hiyo ni mambo ya smart contract, inatakiwa unajua kusoma zile codes ambao sio ngumu sana, ukijifunza unaweza, na mimi mwenyewe naweza. Lakini upande wa pili ni upande wa kibiashara, economic perspective, ambao ndo hii hapa tunaoizungumzia hapa. Economic perspective huwaga imejibase kwenye supply and demand factor. Kwa hiyo haiwezi kubadilika regardless kama hii ni biashara ambayo imejengwa kwenye blockchain au imejengwa katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo basi, kama vigezo ni hivi ambavyo vinatoa taswira ya maana halisi ya biashara, then we are using the same factors ku analyze project ya crypto kwenye perspective ya uchumi. Mpaka hapo tumeelewana jamani? Kama tumeelewana, nenda kwenye box andika hapo tumeelewa. Andika tumeelewa ili tuende kwenye perspective, kwenye part ya mwisho kuichambua project yetu sasa. Kama tumeelewa huku mwanzoni, tafadhali nenda kwenye box na uandike tumeelewa. Wale wageni wale, tafadhali muwe mna respond. Mimi naenda kipengele kimoja kimoja ili sasa nisije kuwa tena mwishoni tena mnasema mimi sijaelewa chochote, itakuwa sio kweli. Utakuwa hauko serious. Kwa hiyo tunavyoenda kipengele kimoja kimoja ni kurahisishia kwamba mpaka hapa safi safi, mpaka hapa safi safi. Basi tutakuwa tumemaliza kipindi. Okay, that is nice. That is nice. Perfect, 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 perfect. Okay, sasa kwa kuwa tumeelewa vizuri. Sasa wale wenye maswali, bwana nitajuaje kama hiyo kampuni sio scam? Sijui na nini. Kujua kampuni fulani kama sio scam, it's very simple kwa sababu as much as the logic is making sense, then the business perspective is easily translated. Kwa hiyo ukiona idea ya biashara inaweza kuwa translated in an easy way, manake you can tell if it's a scam or it's not. For example, tuanze namba moja. Naomba tushirikiane kwa wale watu ambao wanatumia wallet. Nikikuuliza nini ambacho kinakufanya utumie Inkryptus wallet? Tafadhali naomba tuende kwenye box ya tushare. Leo hii nikakuuliza kinachokufanya utumie Inkryptus, nini ambacho kimekuvutia wewe kutumia Inkryptus wallet? Can you go to the box and type please? Go and type on the box kwamba tell me exactly why do you use Inkryptus wallet? Why do you use Inkryptus wallet? Ni nini ambacho kimekuvutia utumie Inkryptus? Ni huduma gani ambayo inakufanya utumie Inkryptus wallet? Ni internet yangu inachelewa au sijaona mkiwa mmetype hapo? Tafadhali type, kwa sababu naona watu wengi ambao ni watumiaji wa wallet wa muda mrefu. Just tell us why are you using Inkryptus? Okay, sawa. Kuna IBO program from Furthermore, staking service na coin flip. Kwa hiyo hizo ni huduma ambazo zinamfanya Furthermore atumie. That is an engagement factor kwamba waliobuni Inkryptus wallet wamemfanya Mo atumie wallet kwa sababu ya hizo huduma. Tuna Amy amesema staking. Unaona? Eliud anasema mostly staking. Kwa hiyo kuna huduma ambayo ipo inayokufanya wewe utumie hiyo wallet. Basi kama kuna huduma ambayo inafanya watu waitumie wallet, then we are putting a checkbox kwenye hiyo point namba moja. Point namba mbili, economic point of view. Na kuna vitu vingine vingi kama miamala, transactions na kadhalika, lakini all I wanted ni kwamba watu wajue, je, kuna huduma ambayo ipo ambayo inafanya watu waipende hiyo wale waitumie wallet. Economic point of view, Inkryptus haina product za kuhusika, ina product ambazo ni Non tangible. Are we together? Ina product ambazo hazigusiki. Kwa hiyo ina product za huduma. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba zinaweza zika expire au production cost yake, it's a service product. Kwa hiyo in that side sisi we are okay. Lakini kuna kakipengele kamoja kagumu kidogo ka upande wa distribution ya tokens. Aka kakipande aka usipokaelewa maana yake hamna maana chochote tulichokifanya. Inkryptus tumesema ina token yake inaitwa Ink. Inkryptus token ina token milioni 200, 200 million Ink tokens. Sasa katika Ink token milioni 200, 5% ya hizi Ink token ambazo ni 10 million Ink. Hizi Ink token zinakuwa distributed kwa kampuni. Tafsiri yake ni hii moja, kabla sijaenda kuelezea hapo. Kampuni yote inapokuwa inatengenezwa kuna kitu inaitwa ni memorandum of understanding ambayo huwa inatoa taarifa zote kuhusu kampuni, distribution ya hisa na kila kitu. Sasa kwenye crypto companies huwa tuna kitu kinaitwa white paper. White paper ni kama memorandum of understanding kwa sababu ndio inatoa blueprint ya namna project hapo inafanya kazi, distribution ya coin na kila kitu. Sasa hapa tunaangalia namna gani Inkryptus wana distribute token zao. Tumesema Inkryptus ina token milioni 200, yani token ambazo zita represent equity ya Inkryptus project that will ever exist ni token milioni 200. Katika hizo milioni 200, 5% ambazo ni token milioni 10 zimekuwa allocated kwa kampuni kwa ajili ya kucover operation expenses. Lakini 95% ambazo ni token milioni 190 hizi hapa zitatakiwa ziende kwa public ownership. Are we together, ladies and gentlemen? Sasa basi, kwa kuwa hizi token zote zimeenda kwenye operation kwenye public, zinatakiwa ziende kwenye public ownership. Inatakiwa tufikirie na tujue kwamba hizi coin zinaenda kwenye public ownership katika means ipi. Are we together, ladies and gentlemen? Sasa makampuni ya hisa huwa yana utaratibu unaitwa pre-sale. Kama kampuni ikawa imewekeza pesa nyingi kwenye infrastructure wakawa hawana liquidity ya kuweza kuchukua zile shares zake kwenye open market, wanafanya kitu kinaitwa IPO, initial public offering, wanaziuza zile shares kwa wawekezaji, alafu wanapata cash, wanaenda kuzilist kwenye open market. Lakini kama kampuni inakuwa ina hela zake, basi wata initiate seeding amount kwa ajili ya kuinitiate pool ya kutrade hizo hisa kwenye open market. The same scenario ipo kwenye crypto. Kama kampuni wamewekeza wana pre-sale, huku inaitwaga ICO, kule inaitwa IPO, huku inaitwa ICO. Kule ni initial public offering, huku inaitwaga ni initial coin offering. Lakini kama kampuni na hela, basi wanafanya seeding amount, wanachukua kiwango kadhaa cha pesa na idadi ya coin wanazilist, then inakuwa ni live sasa, watu wanaweza kanunua na kuuza coin zao kwa wakati. Inkryptus hawakufanya pre-sale. Inkryptus walikuwa na pesa, kwa hiyo waka initiate trading pool ya Ink against USDT. Kwa hiyo ikawa rahisi mtu kuweza kununua au kuuza Ink muda wowote bila kumuuliza au kumuomba mtu yote, kwa sababu huku hakunaga mabroker, kuna kitu kinaitwa automated market maker, kwamba ukitaka kununua au kuuza uhitaji kuoda kwa mtu mwingine, ni straightforward, una swap to swap mpata USDT, swap mpata Ink. Lakini sasa kama Inkryptus wali initiate trading pool yao na watu wanaonunua Ink token wananunua kutoka wapi jamani? Ni naomba mtu ajibu hapo. Wananunua kutoka kwenye hizi milioni 190 wale wanaokuja kununua Ink mpya, au wananunua kutoka hapa kwenye pool? Can somebody share with us where is the new Inca gets the ink? Is from the pool ya Ink against USDT au kutoka kwenye hizi ambazo hazijaingia kwenye market ambazo zinatakiwa ziende kwenye nani? Kwenye Ink pool. Safi kabisa, tunashukuru Bwana Emmanuel na Self. Sasa swali mtu ambaye atajiuliza kwamba sasa kwenye open market, yes, kwenye pool. Hii pool ni open market. Sasa mtu anajiuliza sasa hizi Ink milioni 190 zinaingiaje kwenye public, kwenye ownership? The answer is very simple. Watu wanapokuwa wanaenda kununua hisa huwa wana benefit katika perspective mbili, value appreciation, lakini the second thing ambacho huwa wana appreciate, wana benefit nacho ni dividend au gawio. Lakini magawio kwenye makampuni yapo ya aina mbili. Kuna gawio unalopata cash, lakini kuna gawio unalopata rights. Kuna baadhi ya makampuni huwa wanaruhusu mtu anayependa kupata gawio la hisa apunguze kuchukua hela, yani kwamba mtu anaona hii kampuni ni nzuri, tumepewa gawio, lakini mimi sihitaji kuchukua hela, nataka nipate hisa nyingi zaidi za hii kampuni, maana yake anapewa rights. Sasa ile system ya kulipa watu rights ndio imeadoptiwa kwenye makampuni mengi ya crypto ambayo bado coin zake zote hazijaingia kwenye mzunguko, wanatumia zile coin kuwalipa watu kama dividend badala ya kuwapa cash.
Kwa hiyo basi Inkryptus wakawa wametengeneza system kwamba okay, kama ikitokea mtu amenunua Ink token na akaona kabisa yeye hawezi kuziuza Ink anytime soon, ambacho anaweza kukifanya yeye ni kwamba anaweza akazicommit hizo coin zake kwenye fixed account ambao tunaita staking, ili aweze kujisubject kwenye list ya beneficiaries wa dividend, ambapo kwa huku ukinunua tu Ink bila kustake haupati dividend, lakini ukinunua ukastake, maana kumecommit pesa kwenye project, unapata dividend, ambayo hiyo dividend inalipwa in terms of rights, maanake you get more tokens. Are we together, ladies and gentlemen? Unapata tokeni nyingi zaidi. Sasa basi, kitu kikubwa hapa ambacho tunatakiwa tukijue ni kwamba hizi token zinagawanywa au zinaingizwa kwenye mzunguko kupitia watu walio stake kama rewards. Na kumbuka hizi token zinapokuwa zinaingia, thamani yake inategemea pool ambayo iko kwenye open market hapa. So kinachotakiwa kufanyika hapa ni kuwa na utaratibu mzuri wa kudistribute token bila kuaffect bei ya coin to the point ambayo inaweza ikadisappoint investors. Na ndio maana Inkryptus kuja na strategy mbili, kwamba cha kwanza ni kwamba supply iwe direct proportional to demand. Kwa maana ipi? Watu wanapokuwa wananunua Ink token wakistake wapate gawio. Hilo gawio linatoka wapi? Ni kwenye coin milioni 190. Scenario itakayofanya hizi coin ziingie na kugawa ni zipi? At first ilikuwa ni 1%, kwamba 1% ya token ambazo zimestakiwa ndo zinariliziwa. Kwa mfano tuseme hapa kuna Lilian ana coin 10,000, let's say Vicky ana coin 10,000, lakini Glory ana coin 10,000 pia. Kwa ina maana system itasoma kwamba staking volume ya leo ni coin 30,000 ndo zimelokiwa. Kwa hiyo release 1% ndo trigger ya smart contract inavyosema 1% ya 30,000 ni coin 300. Hizi coin 300 ambazo zinatakiwa ziingie siku hiyo kwenye mzunguko zinapunguzwa kutoka kwenye coin milioni 190 hapa. Zikishapunguzwa kuna pasenti fulani itaenda kuwalipa watu ambao wamestake, ambao kwa hapa atakuwa ni Lilian, Vicky pamoja na Glory. Kuna message hapa. Okay. Lakini kuna kiwango inaweza kubakia tu kwa ajili ya kuongeza pool hapa, kwa sababu ukilipwa sio lazima uuze, ni maamuzi yake, unaweza ukaccumulate au ukauza. Kwa hiyo that is how the 1% is coming in. Kwa hiyo 1% itaendelea kuja mpaka pale ambapo staking ya pool inafika 1 million, ambapo 1% ya 1 million itakuwa ni coin 10,000. Are we together, ladies and gentlemen? Kwa hiyo basi kama staking ni coin ya milioni, coin milioni 1 ni coin 10,000, 1%, 1%, so 10, 10, 10K. 1% tunayoizungumzia hapa huwa iko less or equals to 10K. Sorry, hii inatakiwa ikae hivi. Wale waliosoma hesabu wanajua nilichokimaanisha hapa kwamba 1% ni ndogo au ni sawa na nini na coin 10,000. Kwa sababu gani? Kwamba system ya Inkryptus ilivyosetiwa ya tokenomics ni kwamba staking release ya coin mpya kwenye mzunguko haitakiwi izidi coin 10,000. Ni 1% sawa, lakini haitaki kuzidi coin 10,000. Kwa hiyo ina maana staking ikishafika coin milioni 1, maana yake release inakuwa ni coin 10,000. Ukistake coin milioni 2, release itakuwa ni coin ngapi? 10,000, kwa sababu tushafika limit. Ukistake coin milioni 3, release itakuwa ni coin ngapi? 10,000. Kwa hiyo the maximum release per day ni coin 10,000 tu, which means tukipiga estimation katika coin milioni 190 uganya kwa coin 10,000 kwa siku ambazo zinareleasiwa, hata kama toka siku kwanza ilikuwa ni coin 10,000, maana yake itachukua siku 19,000 kwa coin zote kuingia kwenye market, ambapo kwenye mzunguko, sorry, sio kwenye market, kwenye mzunguko ambapo ukifanya 365 itachukua at least 52 years coin zote kuweza kuingia kwenye mzunguko. Are we together, ladies and gentlemen? Kwa hiyo basi hii ni system ya ku moderate inflation ya token kwenye market kupitia rewards kwa watu walio stake, ili kusaidia au kuwezesha hizi token zote ziingie kwenye mzunguko, lakini bila kuaffect bei ya token husika. It's very important to know that. Kwa hiyo hii ni strategy ambayo inatumika kuweza kunormalize Na kubuffer hii pressure ya watu kununua na kuuza coin, lakini zinazoingia kwenye market pia ziingie bila kuaffect bei ya coin katika extent ambayo ita disappoint investors. Sasa mtu mwingine hapa atakuja kuniuliza swali, sasa tukinunua hizo coin tunalipwa ngapi? Don't worry, tutaenda huko, lakini kwanza, je, concept hii hapa tumeielewa? Kama umeelewa, nenda kwenye box chat, andika inki. Just go and write inki kama concept ya namna tokens zinavyo distribute imeeleweka. Go and write inki. Go and type inki. Okay, I see Glory ametype inki hapo. Zainab, ehe, safi kabisa. Good. Kwa kuwa tumeshaelewa sasa, tunaweza tukaestimate kwamba okay, kumbe tushajua faida inavyopatikana. Hebu tufanye estimation ya kipato. Tunakuja hapa, so nitashare hapa screen. Okay. Sorry. Okay. Nimeshare screen yangu hapo, sijui kama tumeweza kuona. Tunaona kama tunaona, tafadhali kwenye box na type namba 111 kama unaweza kuona screen ambayo nimeshare hapo tafadhali. Type 11 if the screen. Okay, sawa sawa. Sasa hii tunaita ni simulator. Iko hivi jamani, mikataba ya kununua ink token na kustake iko ya aina tano. Kuna mkataba wa miaka 3, miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6 na ule unlocked. Unlocked ni mkataba ambao unakuruhusu wewe kutoa pesa zako muda wowote. I mean asset zako, not pesa tafadhali. Asset zako muda wowote. Namaanisha faida pamoja na mtaji unaweza ukautoa wewe mwenyewe una convenience. Miezi 6 mpaka miaka 3, manake huna uwezo wa kutoa mtaji kwa kipindi husika, ila faida una uwezo wa kutoa muda wowote. Sasa basi, mfano leo hii mimi nimetaka kuweka labda let's say milioni 4, 1 2 3 4 5 6 kama unavyoweza kuona hapa. Nimestake milioni 4 au let's say tuseme milioni sijui 10, yes, milioni 10. Ukistake milioni 10 Tanzania ni shilingi, kwa sababu hapo unachagua hela yoyote. Mimi nina hela ya Tanzania milioni 10, nitapata coin ngapi? Nitapata coin 2485. Hizi coin 2485 ndio unaweza enda kustake. Tafadhali useme na stake milioni 10, na stake coin zenye thamani ya milioni 10. Unacho stake pale sio hela, una stake assets. Kwa hiyo una stake coin za thamani ya milioni 10 kwa bei ya muda husika, ambapo utapata coin 2485. Ukistake hizo, kwa sababu umechukua mkataba wa miaka 3, unalipwa asilimia 0.27 kama gross profit, utapata coin 6.7 kwa siku kama gross, lakini utachajiwa coin 1.6, utabakiwa na coin 5. Hizi coin 5 ambao kwa sasa hivi ukiconvert ni 20,000, ndo thamani ya faida unayoipata baada ya makato. Ukitaka kuangalia kwa mwezi utapata ngapi? Kwa mwezi utapata coin 151 baada ya makato ambao ni kama 607,500. Kwa hiyo ukijumlisha pale na milioni 10 yako, mwisho wa mwezi unakuwa na milioni 10,607,500. Unaweza ukacheza na hii calculator as much as you want. Hapo unaweza ukabadilisha kwamba nikitaka niweke miaka 2, inakuonesha kabisa unapata coin kadhaa. Hizi thamani zake hizi zinatoa thamani kutokana na bei ya sasa hivi. Na moja kati ya changamoto kubwa ya biashara yetu ni mabadiliko ya thamani ya coin. Ndo changamoto ya biashara yetu, kwamba unaponunua coin usitegemee bei ya coin itabakia hiyo kila siku. No, inabadilika kama tu ambavyo hisa zinabadilika, basi na hii ndio hivyo hivyo. That's the biggest changamoto ambayo tuko nayo. Lakini uzuri coin yetu sisi ina fluctuation, lakini sio kwenye extent hiyo. Haina fluctuation yenye extent kubwa kiasi hicho. Unaona, iko katika extent ambayo iko very healthy actually, ina optimum performance ambayo iko very healthy to be honest. Na it's one of the coin ambayo ina perform vizuri sana toka imekuwa listed mwaka 2023. You can just tell by going and look at the charts. Kwa hiyo unaweza uka play around. Kama ni wewe ni Mkenya basi unaweza ukatafuta Kenyan shillings hapo. Where is Kenyan shillings? Okay, mbona nimeiona? Okay, hii hapa itakuonesha kabisa hapo kwa siku unapata kiasi gani. So you can play around, lakini remember The amount ambayo unaweka hapa si kwamba una invest pesa fulani ya Kenya au ya Tanzania au dola, no. Unanunua sarafu zenye thamani ya kiasi fulani. Inkryptus does not receive fiat currencies. Inkryptus hawapokei pesa ya cash ya kawaida, wanapokea crypto tu, na ndio maana ukitaka kununua crypto au ukitaka kustake lazima uende ukanunue crypto kwanza ndo uzideposit kwenye Inkryptus wallet. That's how it works. So hapa unaweza uka play around na currency yoyote unayotaka na muda pia, ukajaribu mwaka mmoja, miezi 6, ukajaribu kama unataka kustake USDT iko hapa, lakini leo kwa sababu tunazungumzia Ink, miezi 6 hiyo hapo. Ukitaka ya Ink pool ya kutoa hela muda wote, estimation zake ziko hapo. Lakini kama nilivyosema, kumbuka kwamba bei ya coin huwa inakuwa inaonekana ile ya muda husika, kwa hiyo iko subjected to changes, na ndio maana hata hapa amekwambia kabisa all, na hizi kitu kimoja cha mwisho ambacho nimesahau kuwaelekeza. Let me go back to the whiteboard screen. Namna ya kutumia calculator kwanza tumeshaelewa jamani. Matumizi ya calculator si yameeleweka jamani? Nenda kwenye box hapo na uandike yameeleweka kama ukitaka kuestimate return yako. Lakini uzingatie kwamba we are dealing with valuable assets. Kwa hiyo inaweza ikabadilika thamani kutokana na namna ambavyo kule kwenye soko watu watakuwa wananunua na kuuza. Okay, just a second. Okay. Calculator inapatikana kwenye website ya Inkryptus. Ukienda kwenye sehemu ya resources, nenda kwenye staking calculator, utaiona calculator yako pale. Sawa sawa. Mind you, unapoweka pesa ya nchi yako, it's not like you are going to invest cash. Inkryptus does not receive fiat currencies. Unatumia hiyo pesa kwenda kununulia crypto ambayo ni USDT ili uweze kustake baada ya kununua coin husika, baada ya kuswap against USDT crypto. Sawa sawa. Kwa lazima hicho tukiweke kwenye maanani tunapokuwa tunafundisha, na unapomfundisha mtu usimwambie ukiweka milioni 10 unapata. Ni kweli watu wengi wamezoea kufanya hivyo kwa sababu tuna advantage kwamba kwenye yetu haina fluctuation mbaya, ina fluctuate vizuri, kwa hiyo haitoagi nje ya estimation, lakini ni vizuri ukamwambia mtu unapata asset kadhaa. Sawa sawa. And lastly before we close our session au niruhusu maswali kwenye whiteboard screen yetu hapa, let me try to share. Okay. Oh my goodness. I think whiteboard screen yangu ishapo. Okay. One, kama tunavyoweza kuona hapa, kuna kitu kimoja ambacho nataka tukimalizie hapa ili watu waweze kuwa. Tumeweza kuona hapa kwamba faida yetu tunayoipata inatoka kwenye mgawanyo wa coin 10,000 ambazo zinaingizwa kwa siku. Sawa sawa. Na hizi coin 10,000 ndo maximum number of token ambazo zinaweza kuwa supplied per day. The reason behind kwa nini zinakuwa limited ni kucontrol inflation ili kuweza kutengeneza scarcity na kuweza ku raise value kwa ku correspond kama demand itakuwa inaongezeka alafu scarcity inaongezeka pia, maanake eventually value itakuwa inapanda. Naomba niulize swali kwa wote ambao mko hapa. Kama stake really rewards source inakuwa limited to 10,000 tokens and the number of the stakers is increasing, what do we expect on the daily profit? What is the right execution kwenye daily profit over time? Do we need to get more profit in percentage of the assets or it is supposed to be diminishing over time? Zinapungua. So that is, unajua, that is a simple concept. Si kitu kwamba baadaye mtu anapanic, mbona kama faida inashuka? Ah, ah. Wewe ulitakaje ipande kama supply iko constant? And by the way, it's very profitable kwa sababu kuweza kuona Ink inavyokuwa ina perform hivi bei na watu wana withdraw profit is not by chance. It's because the price of the Ink token is reflecting the tokenomics performance. Kwa sababu swala la watu kununua Ink na kuuza, hakuna mtu anayekwambia jamani, leo tusiuze coin itashuka. Ah, ah.
Wewe ume withdraw, uza tu, hamna shida. Lakini why the Ink is performing better ni kwa sababu imeperform kwa kucorrespond tokenomics ambayo imeundwa vizuri ikaundika na matokeo yake yakaonekana bila kuwa na kificho. Kwa hiyo that was the last thing that I wanted to share with you guys. Kama kutakuwa na swali tafadhali unaweza ukaenda kwenye box chat na ukatype swali lako, lakini unless otherwise, kama tumeelewa, tafadhali naomba uende kwenye box chat na utype tumeelewa, type namba moja moja. You can type anything kuweza kuonesha kwamba somo lilikuwa limeeleweka vizuri, especially kwa wale wageni ambao ndo mara yenu ya kwanza, naomba mtoe response hapo kwenye box chat yetu. Tafadhali nenda kwenye box chat, toa response yako niweze kujua kama tumeelewana vizuri. I can see you. Madam Catherine pia katype pale, safi kabisa. Please go and type and wangapi ambaye alikuwa mindset yake kuhusiana na crypto ilikuwa haijakaa vizuri, ila baada ya darasa la leo ameona kumbe sio kwamba ni maajabu, kumbe ni logic tu ya kawaida. Wangapi ambao wamepata that kind of relief kwamba okay, kumbe it's not something to be worried, it's not something like it's not a rocket science. How many of you? Okay, I can, okay, Basil Josam after ulisema wewe ni mgeni. Kama umepata hako ka feeling, hako ndo ka feeling unakotakiwa kuwa nako. Yani when you are buying Ink token, you should have the feeling kwamba I'm buying a land. Wewe uko zako da unanunua ardhi Sumbawanga na upo comfortable wala huna wala wasiwasi. Ni nini ambacho kimekufanya uwe comfortable? You need to find enough reasons like that. Unapokuwa unanunua Ink token, unapokuwa unanunua Bitcoin, you need to know why you should be at peace. You should know why are you buying the coins and then you don't feel like okay, I supposed to be calling Gideon kila wakati kwa sababu ndo alinishirikisha, niwe nauliza kwamba kweli nimefanya hivi, kweli nimefanya vile. No, you just need to understand hivi vitu wala sio rocket science. Ukisoma tu unaona kabisa 1 plus 1 kumbe ni hivi. Asante, ila nina swali sasa, kununua token ni kila baada ya muda au inakuwaje? Kununua token unanunua wewe mwenyewe unavyotaka. It's not like ukiamka ndo unabidi ununue ili upate. Wewe nitakiwa uweke target. Unataka kumiliki Ink ngapi? 10,000. Unaweza kununua zote kwa mara moja? Ndio. Nunua stake alafu endelea kutoa faida. Hauna uwezo wa kununua mara moja, tumia DCA, dollar cost averaging. Labda dola mia mia kila mwezi, mia mbili mia mbili kila mwezi ni wewe. Ukishafikisha target yako, toa faida. Kwa hiyo kununua muda gani ni wewe mwenyewe. Unaweza kununua hata mara mbili kwa siku, hamna naye kukataza. Lakini lazima uweke mipango kwamba unataka kununua coin ngapi za kuwekeza. Hiyo sasa ni plani yako binafsi. Utanunua zote kwa mara moja au utanunua kwa lump sum au kwa installment. That is also your plan depending on your plan, on your capacity, financial capacity. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo hivyo. Sijajua kama utakuwa nimeeleweka vizuri Madam Glory, nimekujibu swali lako hapo. Madam Glory, tafadhali respond hapo kama swali lako limejibiwa. Madam Glory, nakusubiri wewe ujibu kama umeelewa nilichokujibu. Aha, asante. Nanunuaje? Okay. Ambaye amekuinvite kwenye hii session basi utamcontact alafu atakuguide. Ni rahisi. Of course, ukiwa na pesa yako utaenda kwa wakala. I mean, sio utaenda, utatumia platforms kama Binance ambazo zina mawakala, utabadilisha upate USDT, then USDT zako utazituma kwenye Inkryptus, then utatumia USDT kuweza kupata Ink token. Lakini mtu ambaye amekuinvite hapa, I'm very sure atakuwa na uwezo wa kukufanyaje, wa kukuguide namna ya kufanya hivyo, unless kama utakuwa umekwama, basi unaweza kuja ofisini kama uko Dar es Salaam, tuko Ubungo Plaza floor namba 4, utakutana na walimu hapo, watakusaidia kukuelekeza. Utafanya practice, lakini pia kama umeshapata idea, kuna video Charity amezi upload ziko YouTube. Unaweza ukatumiwa ukaweza kuzifata zile namna ya kufata procedure, namna ya kununua na kila kitu, lakini for the time being ningekurecommend uende ukamkabe mtu ambaye amekuinvite kwenye Zoom session leo aweze kukuguide namna ya kufanya. Okay. Kama kuna swali jingine, kama kuna swali jingine, kama kuna swali jingine tafadhali. Okay. Naitwa Erasto Regasira kutoka Gombe. Mwalimu, mimi ni mgeni, naomba niulize kiasi gani naweza kuanza nacho Kwa ajili ya kuanza kuwekeza na ni kwa muda gani naweza pata faida? Faida kama ambavyo nimeelekeza, unapata zinalipwa on a daily basis, zinalipwa kila siku, lakini kiwango gani unaweza ukaanza kuinvest? Unaweza ukainvest kiwango chochote ambacho kiko zaidi ya muamala, lakini kutokana na transaction fees zinakuwa ni zile zile. Mara nyingi huwa na recommend hata kama mtu hauna uwezo, unataka kuwekeza kidogo kidogo, basi jitahidi ufanye dola 50 50 at least. Ukifanya dola 50 50, manake uwe na target ya kufanya investment ya kiwango fulani, kwa sababu dola 50 haiwezi kukupatia hela ya msingi yoyote, ila unaweza ukatumia dola 50 50 kujazia mtaji wako ambao utakapofikia target. Ndio maana nimekuwa namjibu Madam Glory hapa nikamwambia how much you are going to invest, hiyo ni plan yako mwenyewe. Unataka kuinvest milioni 5, milioni 10, ununue coins za milioni 20, milioni 30, ni wewe. Halafu faida unapata kiasi gani, unatumia ile calculator yetu pale, unaingiza pale. Sasa target yako ya kuinvest itategemea na wewe unataka unatengeneza kiasi gani kwa siku. Umeona? Kwa kama unataka kutengeneza milioni labda 600,000, manake kwa mfano kwa bei ya leo, manake at least uwe na milioni 10 ndio utapata approximate 600,000 kwa mwezi. Lakini siwezi nikakwambia hivyo, sio vizuri sana, kwa sababu unacholipwa pale ni asset. Ukiziconvert ndio utajua umepata shilingi ngapi, lakini average huwa ina range hapo. Unaona? Kwa hiyo itategemea wewe mwenyewe unataka kupata kiasi gani. Kile kiwango unataka kukipata unakiconvert kwamba okay, nikiwa na nataka kutengeneza kiasi fulani, at least average labda ya 500,000 kwa mwezi, niwe na mtaji kiasi gani? Unafanya estimation kutokana na bei ya siku husika, unanunua coin ngapi, basi unafanya hivyo. Lakini kuinvest unaweza ukaanza hata na dola 50 kama unataka kufanya installment, hiyo haina shida, ila ili upate faida nzuri, kwa mfano kama niliweka mfano, kwa mfano kwa bei ya leo, ili upate 600,000 kwa mwezi inabidi uwe at least na milioni 10. Lakini milioni 10 unaweza kuianzia mara moja? Hapana, basi fanya installment mdogo mdogo. Kwa ndo hivyo bwana Regasira ndugu yetu mwalimu. Kama nitakuwa sijajibu vizuri, basi unaweza ukauliza tena hapa chini. Hapa chini kuna swali kutoka kwa Juma. Anasema hongera mwalimu, somo limekuwa zuri, naunga mkono swala la kueleza ukweli badala ya kueleza matarajio ya kusadikika. Hii ni total informed choice inayohitaji maamuzi binafsi kuanza kuwekeza baada ya kuelewa somo. Nashukuru sana kwa feedback nzuri. Nimeipokea vizuri pia na mimi mwenyewe na ni kitu ambacho nimekuwa muumini nacho mkubwa kwamba mtu afanye maamuzi kutokana na vile alivyoelewa, lakini asiguess kwa sababu fulani kafanikiwa basi na mimi nataka nifanye. Unajua kapitia procedure zipi? Yani it's not about Fadhamu amenunua gari, it's about how amefanikiwa kununua gari. You should focus on how, not on he has achieved this. Ndio maana kila siku tunafundisha biashara, ujue kabisa kwamba aha, kumbe nikiinvest peke yake nitapata estimation hii. Kuna social nyingine tutaifanya next time ya mambo ya IBO. Kama mtu unataka kujenga community yako ili ubenefit, aha, kumbe naweza nikatengeneza hivi. Ah, kumbe inawezekana kweli. Ndio maana gari limepatikana. Lakini ukianza kuangalia gari tu peke yake unaweza ukapanic. Kwa hiyo you should focus on how it is working rather than it has done this. Sawa sawa. Kwa hiyo asante sana Bwana Juma kwa feedback yako nzuri. Fadhamu anasema asante sana mwalimu kwa somo zuri. Karibu. Kama kuna swali jingine, Erasto, swali lako nilikuwa nimekujibu, umeelewa vizuri. Lakini kama utakuwa na swali zaidi unaweza ukamcontact mtu ambaye amekuinvite akakupatia maendelezo mazuri zaidi. Lakini kama utakwama, basi kwenye magrupu yetu mle mle unaweza ukachukua namba ya kiongozi mmoja wapo akakupatia maelekezo, au kama uko Dar es Salaam, umesema uko Gombe, kwa obvious uko nje, uko mkoani, kwa hiyo aliyekuinvite anaweza akakudirect. Kama hata aliyekuinvite yeye haelewi vizuri, atakudirect kwa mwalimu ambaye anaweza akakupatia clarification vizuri zaidi. Engineer anasema tunafunga mwaka kwa neema ya Mungu, kuweza kuijua hii fursa ni adhimu. Mungu azidi kutenda mengi. Amen. Eliud anasema well understood, karibu. Basi jamani, kama kutakuwa hakuna swali jingine, mi naomba niseme nashukuru sana. Hii ni Jumanne ya mwisho ya mwaka. Na mimi nasema nawashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nashukuru sana kwa kutoa ushirikiano wa kujenga community ya waamini kwa kuelewa, kwa sababu kujenga community zetu namna hii tukawa tunaweza kuendesha biashara katika ustaarabu, magrupu hayafungwi.
Lakini watu wanaheshimu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutufungua uwezo wa wote kuweza kufanya vitu hivyo kwa pamoja, na ndio maana watu wengi wana amani na watu wengi wako proud kuwa sehemu ya Inkryptus. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana na nawapenda sana. Tukutane tena Jumanne ya mwakani tuendelee na madarasa, lakini kesho mchana tutakuwa na TikTok live mida ya saa 7 kamili. Nitatoa link mapema kabisa. Tutakuwa tuna discuss vitu vingi sana kuhusiana na mambo yanayojiri. Of course madarasa ya hivi huwa tunafanyaga straight logical, lakini TikTok zile live huwa tunafanyaga kwa ajili ya kujengana mindset na kuelewa vitu kwa story na matukio mbalimbali ambayo yametokea. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na nafasi kesho ikifika saa 7 mchana, kaa standby na simu yako tuweze kupata madini ambayo yapo katika mfumo wa social conversation. Erastus anasema nashukuru sana kwa majibu mazuri, naomba kujua ni muda gani pia naweza toa zile faida. Faida unatoa muda wote unapojisikia. Na kuanza tena mfano miaka 2 au mitatu. Na pia nimependa Inkryptus maana nimeshawahi wekeza kwenye Binance na Trust, pia nitamani kujua tofauti wa hizo. Tofauti ni kwamba ni namna ambavyo product zinazopatikana. Product ambazo zinapatikana Inkryptus kule zinaweza zisipatikane. Masharti ya operation za staking zilivyo, kuna utofauti katika hizo engo. Kwa hiyo swala la faida huku, faida unatoa muda wowote, sio kwamba ukistake miaka 3 basi inabidi usubiri miaka 3 mpaka mkataba wako uishe ndio utoe faida. Faida zinatenganishwa na mtaji, na hiyo ni mojawapo kati ya utofauti kati ya Inkryptus na hizo project za Binance, kwa sababu wao staking yao inakuwaga unatoa kama ukitaka kutoa unatoa kila kitu. Huku faida unatoa muda wowote unaotaka, kama ukitaka kutoa kila siku, as long as faida inazidi transaction fees, ni maamuzi yako. Lakini faida huku haina limit, unatoa faida muda wowote ukijisikia, na wewe unaweza yani na mkataba unavyokuwa unaisha, maanake unaisha wa mkataba. Na Alison anauliza swali langu ni moja, je, usalama wa fedha upoje? Swali lako nimeshalijibu Nelson, kama ulikuwepo kwenye kipindi toka mwanzoni, swali lako nilishalijibu mapema kabisa. Au jamani sijalijibu jamani? Mimi nadhani swali lake nilikuwa nishalijibu. Au naomba nikuulize swali bwana Nelson, unapoenda kununua hisa, usalama wa fedha zako uko wapi? Yaani wewe unaenda kununua hisa za kampuni fulani, usalama wa fedha zako unakuwa wapi? What is giving you assurance kwamba ninachokinunua hiki ni safe? Okay, sawa. Usalama wa fedha katika uwekezaji wako siku zote huwa upo kwenye uhalisia wa logic ya biashara. Basi sitakwambia kwamba eti registration does not give you a guarantee of your money. Kwanza, by the way, cryptocurrencies hazina sheria za regulation katika nchi ambazo ziko nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku, the only thing that's going to keep your money safe, hata unaponunua hisa, huwezi ukasema naenda kununua hisa kwenye kampuni ambayo inakaribia kufa simply kwa sababu imekuwa registered. Hapana. Huwezi ukasema nanunua hisa kwenye kampuni fulani kwa sababu ina jina zuri. Hapana. Security ya fedha zako ulizonunua asset zinatokana na uimara wa project ecosystem na namna ambavyo hiyo ecosystem inaweza kujimanage. Siku zote kampuni ukiitengeneza ikawa inazalisha revenue ambayo ina uwezo wa kuirun kampuni, innovators wakawa wanapata faida na investors wanapata faida, kama syndicate hii ya triangle ya wawekezaji, kampuni na wateja wote wananufaika kwa nafasi yao, that is the number one security of your money. Hakuna security yoyote zaidi ya hiyo duniani. Alafu ndo utaanza kuja kuangalia sijui imekuwa registered wapi, sijui na nini na nini na nini. Lakini security namba moja ni legitimacy of the business idea. Bas, hamna wengine, hakuna. Na ndio maana hata makampuni ya insurance hawezi kuweka insurance kwenye kitu kibovu. Lazima wakuulize unafanya nini, kikoje, security measures zikoje. That's it. Kwa sababu the number one security is the legitimacy of the business idea. Period. Hamna kingine. Sijui mimi siwezi kukupatia kauli nzuri, CEO hawezi kusema kwamba mimi sijui hakuna. Business lazima ifanye kazi. If the business is bringing a sense, then that is the number one security of your money. Hamna kingine. Hata wewe duka lako unavyoenda kuwekeza pale pesa yako, security sio kwamba kwa sababu duka lako lina rangi nzuri. No, kwa sababu una uwezo wa kuuza bidhaa zako, ndio security ya biashara yako iko hapo. Vitu vingine sasa ni infrastructure makeup, duka lina ukuta mzuri, lakini hata duka liwe lina vioo vizuri, sijui kama product haziuziki pale umetupa hela. Lakini security ya pesa yako ipo kwenye legitimacy ya operation ya ecosystem ya innovative ya innovation ambayo imewekwa. Basi sijui kama nitakuwa nimekujibu vizuri Bwana Nali. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma ile logic, faida toka wapi na kila kitu, ndo hii. Na mtu asiniulize kwamba ukiweka pesa zako zinaenda wapi. Ah, hilo swali tena litakuwa sio swali zuri kwa sababu watu wengine nikaona wanasema kwamba sasa unajua Inkryptus wakichukua pesa unaenda kuinvest wapi? My friend, Ink token ni kama hisa. Ukinunua hisa ya CRDB pesa inaenda wapi? Can someone help me here? Kama mnaweza mkanisaidia tafadhali. Ukinunua hisa za CRDB pesa inaenda wapi? Au ukinunua ardhi hela unapeleka hii ardhi si ni ya Tanzania, inamilikiwa na serikali ya Tanzania. Ukinunua ardhi pesa unampelekea nani? Ukinunua hisa pesa unampelekea nani? Je, faida ambazo wanunua hisa umeona, ukinunua okay, kimsingi aendelee kufuatia maelezo ya elimu zaidi ataelewa vizuri. Ukinunua fedha, ukinunua ardhi, pesa unampa mwenye ardhi, yule aliyemiliki ardhi, huendi kuipelekea serikali. Ah, ah. Ukinunua hisa unampa hela yule ambaye alikuwa anamiliki hisa, kwa sababu kampuni na kwa ishaziuza pale mara ya kwanza mmezilipia, si ndio? Ndio maana hata unapokuwa unanunua inki, pesa yako ya inki sio kwamba inaenda kupelekwa kuinvest sehemu nyingine. Hapana, inabakia kwenye mzunguko. Inkryptus wanatengenezaje faida? Wanatengeneza kupitia huduma zao. CRDB wanatengenezaje faida? Wanatengeneza kupitia huduma zao. Wewe ukinunua hisa ya CRDB, hela yako inaenda kwa yule aliyeuza. That's how it works. Kwa hiyo tusiconfuse kwamba labda hela iliyowekwa inaenda kupelekwa sehemu fulani. Ah ah, inabakia kwenye money market, kwenye asset humo. Ila Inkryptus wao wanazalisha faida kupitia huduma zao. Ila watu wanavyoona huduma zinatumika zaidi wanavutiwa kuwa sehemu ya project au kutunza pesa yao kwenye project ambao wanaona inaenda na ina uhitaji, ndio wananunua hisa zake. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo inaenda. Kwa hiyo tusifike mahali tukafikiri kwamba labda pengine Inkryptus ni collective scheme ambao wanachukua pesa na kuinvest sehemu fulani. Ah ah. Wewe umenunua hisa ndio umenunua hisa hivyo. Hela yako imebakia kwenye hisa hiyo. Kampuni inatengenezaje faida kwenye huduma zake? Basi. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na maswali, I think hili darasa itabidi tulifanye special class kuelezea namna gani money markets zinafanya kazi unapokuwa umenunua hisa na kadhalika. I think that class has to be done. So nitaangalia either Jumanne ijayo au nitaangalia nitengeneze labda podcast alafu then tutaishare ili watu wazidi kupata maarifa zaidi. Sawa sawa. Basi mimi niseme nashukuru sana kwa maswali yenu. Yeah, they means a lot kwa sababu mnavyoona mnauliza maswali maanake mnasikiliza. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena mwakani. Kwa wale wengine tukutane kesho kwenye TikTok mchana live. Basi naomba niishie hapa, nifunge session, nimrudishie Brother Mo, I mean Father Mo aweze kufunga session yetu kwa leo and we call it a day. Thank you very much and God bless you.
Okay, mwalimu tunashukuru sana kwa kipindi na nilikuwa nimemwambia muda ule andaa akili yako kwa sababu ni Jumanne ya mwisho wa mwaka 2025, lakini pia nikawa nimewambia omba neema ya Mungu ikuongoze. Kwa kama umekuwepo kwenye kipindi na umesikiliza kipindi vizuri, naomba uandike type anything hapo kwamba nimeelewa, emoji, kumshukuru mwalimu, anything type hapo, fire, type anything for teacher, for our teacher. Then kukutana tena nadhani Jumanne ya mwaka ujao wa elfu mbili na ngapi? 2026. Sina hakika sana siku ya Alhamisi kipindi cha Kiingereza, sina hakika kama ile mwaka mpya ile kama tutafanya kipindi, maana sidhani kama tutakuwa ofisini, lakini tutaongea na mwalimu, lakini kukutana tena nadhani Jumanne ya mwaka ujao. Kama mtu una maswali, kama uko Dar es Salaam, mwalimu kashaelekeza ofisini kwetu ni wapi, ni hapa nani, ni hapa Ubungo Plaza floor namba 4. Unaweza ukaja muda wowote, utakutana na walimu, utauliza, utakaa yani kwa amani kabisa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kama ni mtu ambao utaamua kuifuatilia Inkryptus na ukaelewa ukaamua kuwekeza, basi utapata pipeline nzuri sana, utapata pipeline ya kuongezea kipato nzuri sana. Yaani utaenjoy, ni Inkryptus watu ambao wameelewa wanafanya huwa na amani sana.
Wanafanya wana amani, yani watu wana amani. Hata ukienda kanisani unatoa sadaka huku na amani kabisa. Ukienda msikitini kuswali mnaswali huku mna amani kwa sababu Inkryptus inawalipa vizuri. Otherwise, nimeona hapa watu wametype, tunashukuru sana kwa kipindi mwalimu, na mimi sina vitu vingi vya kusema, labda tu niwatakie mkesha ni kesho, niseme niwatakie heri ya mwaka mpya. Ni happy new year, ina maana ni kesho. Kushinda lini? Kushinda leo, kesho ni mkesha. Niwatakie mwaka mpya mwema 2026. Kama hujaandika malengo yako 2026, andika sasa hivi kabla mwaka hujageuka. Kesho, leo, andika malengo yako bwana, mwambie Mungu. Wale ambao wameshawekeza inki wanataka wahakikishe inki kadhaa, mwambie Mungu, mwaka huu unaoanza nataka nitembee na inki nifike kiasi kadhaa, nifike sehemu fulani. Weka malengo yako mapema ili mwaka ukigeuka tu Mungu anakuwa anatia baraka kwenye malengo yako, kwa sababu wanasema kabla hujaenda kupigana vita, panga mipango ya vita kabla hujafika kwenye vita. Kwa hiyo malengo unayapanga kabla mwaka hujaanza. Usipange mwakani, panga sasa hivi malengo, alafu anza kutembea kwenye malengo yako. Otherwise mimi nasema Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Waliopo Dar es Salaam karibuni sana, waliopo mikoani tunawatembelea pia muda sio mwingi. Mungu awabariki sana na muwe na usiku mwema.